Mtazamaji wa TimesMajira TV, leo shirika la Hope Center for Children, Girls and Women in Tanzania limekabidhi vifaa kwa ajili ya utakasishaji kwa lengo la kuwawezesha wanafunzi katika shule za msingi na sekondari ili kujikinga dhidi ya maambukizi ya magonjwa ya mlipuko mashuleni. Pia wametoa taulo za kujisitiri kwa wasichana katika shule husika ili tu kuhakikisha mabinti hao wanakuwa na hedhi salama. Hayo yamesemwa na Halima Lila ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Hope Center wakati akimkabidhi vifaa hivyo mganga mkuu wa wilaya ya Tanganyika Dr. Selemani Mtengela kwa niaba ya mganga mkuu wa mkoa Dr. Omar Sukari.
Kwa niaba ya shirika la Hope Center for Children, Girls and Women in Tanzania tumekabidhi vifaa kwa ajili ya utakasishaji kwa lengo la kuwezesha wanafunzi katika shule za msingi na sekondari kujikinga dhidi ya maambukizi ya magonjwa ya mlipuko shuleni na nje ya shule. Pia tunatoa taulo za kujisitiri kwa wasichana katika shule husika ili kuhakikisha mabinti hao wanakuwa na hedhi salama nyakati za dharura. Tumeona ni vyema kutoa vifaa vya kujifungulia kwa wakina mama wajawazito katika zahanati za wilaya ya Tanganyika. Vifaa hivyo ni vifaa vya kujifungulia wakina mama wasiokuwa na uwezo wanaoishi katika mazingira magumu, vifaa vya kujisitiri wakati wa hedhi, taulo za kike, sabuni kwa ajili ya zahanati, mashine za kunawia mikono kwa ajili ya utakasishaji, kondom za kiume kwa ajili ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi na magonjwa ya zinaa. Vifaa hivi vina thamani ya shilingi 3,835,000 ya Kitanzania. Licha ya kukabidhi vifaa hivi, Hope Center for Children, Girls and Women in Tanzania itafanya shughuli ikiwemo kuelimisha kuhusu utakasishaji, namba 2, kuelimisha kuhusu masuala ya afya ya uzazi kwa ujumla, namba 3, kuelimisha jinsi ya kujikinga na maambukizi ya ukimwi na magonjwa ya zinaa. Kama Hope Center tunatoa shukrani kwa mkuu wa mkoa wa Katavi, tunatoa shukrani kwa rasi wa Katavi, tunatoa shukrani kwa mganga mkuu wa mkoa wa Katavi, tunatoa shukrani kwa DC wa wilaya ya Tanganyika, mkurugenzi wa wilaya ya Tanganyika, mganga mkuu wa wilaya ya Tanganyika, walimu na watoa huduma wote wa Tanganyika, wanajamii hasa watoa elimu rika ngazi ya jamii, walezi, viongozi wa dini na wazazi, kwa sababu hawa tumekuwa tunashirikiana nao sana kwa karibu kama Hope Center, na ni watu ambao wanatukaribisha katika jamii zao. Imewasilishwa na mimi hapa mzungumzaji naitwa Halima Lila, ni mkurugenzi mtendaji katika shirika hili la Hope Center for Children, Girls and Women in Tanzania. Asanteni sana.
Ngoja tumuulize.
Mpaka sasa hivi katika wilaya ya Tanganyika ni zaidi ya wanawake 1000 ambao wamepata direct, yani hao ni watu ambao wa moja kwa moja ambao wameweza kunufaika na huu mradi wetu, lakini hao wanawake 1000 wanaweza wakanufaika wengine ambao wako majumbani kwa kutoa elimu, kwa kuwasaidia na vitu mbalimbali ambavyo wanajifunza kutoka kwetu. Kwa hiyo ni wanawake wengi ambao tunajitahidi kuwafikia. Ina maana ni vijana bale wanawake na vijana, lakini pia sio tu wanawake, na wanaume na vijana wanaume.
Mlibaini nini pengine katika mradi wenu huu mpaka mkaanza kutoa?
Tulivyokuja katika mkoa wa Katavi tuligundua wanawake wengi wana changamoto, aidha wanakaa mbali, wanaishi mbali, na sana sana wasichana wadogo wakienda mashuleni wanakuwa wanapata dharura ya hedhi isiyotarajia, unakuta hawana vifaa. Kwa hiyo tukaona bora tuchangie na tusaidie serikali katika kuleta maendeleo yao, kwa sababu hatutaki wasichana wakose shule kwa sababu hawana hedhi, au mama asiweze kujifungua salama kwa sababu hana vifaa vya kujifungulia. Kwa hiyo ndio maana tukaona pale tunapoweza tunaweza kusaidia.
Naye mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya Tanganyika Dr. Selemani Mtengela akimwakilisha mganga mkuu wa mkoa wa Katavi amelishukuru shirika hilo kwa kutoa msaada huo na kuwataka wadau mbalimbali wa maendeleo kutoa misaada mbalimbali kwa watu wenye uhitaji.
Nianze kwa kuwashukuru Hope Center kwa kuweza kuja katika mkoa wetu wa Katavi na kufanya kazi hasa kwenye maeneo muhimu. Kama mmeangalia hapa, mnaona vifaa walivyotupatia vyote vina lengo moja tu, kuhakikisha usalama wa binadamu, mama, kijana pamoja na watoto wachanga. Pamoja tumepewa, kama mlivyoona, tumepokea sabuni. Hii yote ni kwa ajili ya masuala ya usafi, lakini tumepewa hizi begi, delivery bag kwa ajili ya kina mama kuhakikisha na wao wanajifungua salama. Ukiangalia ndani ya hili begi utaona kuna vitu ambavyo vinamlinda mama kwa ajili ya usalama wake.
Vinatoa ulinzi kwa mhudumu na pia vinatoa ulinzi kwa mtoto aliyezaliwa. Kwa hivyo ni usalama mtupu. Lakini tumepewa na vitu vingine hapa. Nimeona hizi ni taulo za kina mama au kama mnavyoziona hizi pia ni kwa ajili ya usalama, kwa sababu wakati wa hedhi watoto wetu wanahitaji kupata vitu ambavyo vitakuwa salama kwa afya zao, na mwisho wa siku waweze kuwa Watanzania wenye afya njema. Lakini kikubwa zaidi kwa Hope Center, kwa muda ambao tumefanya nao kazi, sio hivi vitu ambavyo tumevipokea leo, lakini ni mchango wao wa kutoa elimu hasa kwa vijana. Hope Center kazi kubwa ni kuhakikisha vijana wanakuwa na uelewa hasa katika maeneo ya uzazi salama na kufanya maamuzi kutokana katika masuala ya mahusiano, lakini lini waweze kujifungua. Kwa hivyo ni eneo muhimu sana, kwa sababu tunahitaji Watanzania hasa vijana wenye uelewa kuhusiana na masuala ya uzazi. Uzazi lazima uwe salama, lakini pia uwe kwa manufaa kwa mzaaji na jamii kwa ujumla. Kwa hivyo Hope Center wamefanya kazi katika hilo eneo, lakini eneo la pili linatoa fursa ya uelewa zaidi tunapokuja katika masuala ya kujikinga. Kama tulivyopokea leo, tumepokea mipira ya kiume au kondom. Tunapata ile elimu kuwa tuna wajibu kama Watanzania wa kujilinda ili tusipate magonjwa yanayoambukizwa hasa kwa mfano HIV pamoja na magonjwa mengine ya kujamiiana. Kwa hivyo Hope Center kwa kupitia mradi wao umeiwezesha halmashauri ya Tanganyika na mkoa wa Katavi kwa jumla kuweza kuelimika licha ya kupata vifaa ambavyo tumepokea leo. Lakini upande wa pili tunaishukuru serikali kwa kuweka mazingira ya wadau hasa katika mashirika haya yanayoendeshwa na Watanzania. Sisi wenyewe Watanzania wanafanya kazi kwa kuona wajibu wao kama taifa la Watanzania. Kwa hiyo serikali tunaishukuru kwa sababu iliwaelekeza Hope Center, nendeni Katavi mkatoe mchango wenu kama Watanzania, mwisho wa siku tuwe na Watanzania wenye uelewa katika masuala mbalimbali ya afya. Kwa hivyo shukrani zetu zinarudi tena serikalini na tunaomba zaidi tuletee wadau wengine kama Hope Center.
Kwamba mama zetu ama wazazi, kwa sababu tunajua.
Kwa muda ambao tumefanya nao kazi Hope Center ni kipindi kifupi sana, hatuwezi kusema ni matunda makubwa ambayo yameanza kuonekana, lakini kwa kiasi chake tumeona eneo kubwa, vifaa vinavyotolewa sio vingi sana kwa kutosheleza kina mama wote wenye uhitaji, lakini imetoa fursa ya kina mama kuelewa umuhimu na usalama wao. Mama ambaye amewahi kutumia kwa mfano delivery kit ambayo aliwahi kupewa kwa awamu ya kwanza, amepeleka ujumbe kwa kina mama wengine. Kwa hivyo sasa hivi tunaona mwitikio katika vituo vyetu, kina mama wakiulizia uwepo wa hizi begi ambazo ndani kuna vitu kwa ajili ya dharura, lakini na uzazi salama. Kwa hivyo hiyo ni sehemu kubwa, lakini upande wa pili katika masuala ya kusema baadhi ya watumishi waliweza kufaidika, siwezi kusema ni kwa kiwango gani, lakini kwa mazingira ya sasa hivi tumehakikisha katika vituo vyetu vyote vya kutolea huduma tunahakikisha taratibu na sheria zinafuatwa, ikiwepo kina mama hasa wajawazito na wale wanaokuja kujifungua wanapewa haki zao. Haki ya hawa kina mama ni kupewa huduma tarajiwa, kuhakikisha wanarudi na mtoto na wanapata huduma inayostahili, lakini usalama wao ni kitu cha kwanza na ndio kitu cha msingi. Tunataka uzazi isiwe ni kukaribia kifo. Tunataka uzazi ni furaha kwa mama kuwa na mtoto aliyemtarajia, lakini mwisho wa siku kuwa na afya ambayo itamwezesha kuendelea na shughuli zake za kimaendeleo, lakini ikiwezekana kutuletea mtoto au Mtanzania mwingine.
Mtazamaji wa TimesMajira TV, natumai umemsikia Halima Lila ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Hope Center na mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Tanganyika Dr. Selemani Mtengela wakizungumzia suala zima la ukabidhi vifaa katika shule za msingi na sekondari ili tu kujikinga dhidi ya maambukizi ya magonjwa ya mlipuko mashuleni. Basi endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter na YouTube channel yetu. Mimi ni Jacqueline Martin wa TimesMajira TV.